Katika mazishi ya binamu yake dereva maarufu wa mbio za magari Kibathi Muigai, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alivunja kimya chake kuhusu siasa nchini, akitoa ujumbe mzito kwa vijana wa Kenya.
Ma Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights, bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi.
Kauli ya rais mstaafu inakuja wakati ambapo ushiriki wa vijana kwenye mijadala ya kisiasa unazidi kuongezeka, huku hofu juu ya usalama wao ikitanda. Mwezi Disemba pekee, vijana wa Kenya wasiopungua 6 waliripotiwa kutekwa nyara baada ya kuikosoa serikali mitandaoni. Hotuba ya leo inafuatia mkutano wa Disemba 9 kati ya Uhuru na Rais William Ruto nyumbani kwake Ichaweri. Mkutano huo uliotafsiriwa kama salamu za maridhiano umeshuhudia wandani wa Uhuru Lee Kinyanjui, William Kabogo na Mutahi Kagwe wakiapishwa katika nyadhifa muhimu za baraza la mawaziri. Wakati salamu za maridhiano zikitafsiriwa kama hatua ya Ruto kuimarisha ushawishi wake Mlima Kenya, kauli ya Uhuru leo inaashiria huenda atarejea kwenye kisiasa hata kama sio moja kwa moja.
Can't just stand there and let people take your hard-earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo. Mungu awabariki na walinde.
Maandamano ya vijana wa Gen Z mwaka jana yalisemekana kuungwa mkono kifedha na viongozi wenye ushawishi, huku jina la Uhuru Kenyatta likitajwa miongoni mwa wafadhili, madai ambayo hayakuthibitishwa. Matamshi ya Uhuru yalifuatia kile kinachodaiwa ni kunyanyaswa kwa watoto wa binamu yake kuhusu mali yao. Brian Mwai, K24.